Mtazamaji wa kipindi cha Talanta, imekuwa ni vyema, imekuwa ni tajamala, imekuwa ni sada na sudi, inasema hivyo siku hizi, na hakika kwamba unapendeza. Na kwa wanafunzi kwa namna moja au nyingine, mwezi wa sita pale ikiwepo likizo, kwa namna moja au nyingine wakapumzika fulani hivi, wengine wakawa wameenda kwenye yale masomo ya ziada, wengine wakabaki nyumbani kuwasaidia wazazi kazi. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Karibu katika kipindi cha Talanta, na leo ni cha tofauti sana. Jina langu mimi ni Njuaba Mwaijibe. Sasa kuna kitu kimoja nitaka nikusanue au nikufahamishe. Kipindi cha leo tutapitia yale mafunzo kwa vitendo yaliyofanywa na wanafunzi kutoka shule mbalimbali. Hawa wanafunzi bana wana vipawa. Ukienda kwenye kipindi cha Talanta kuna ile kujibizana kwa hoja, kuna vipaji. Sasa leo ni cha pekee kweli. Tunaenda kuangalia mafunzo kwa vitendo mbalimbali, mafunzo ya mali pamoja na vitendo mbalimbali ambapo wanafunzi wakihitimu hapa watakuwa ni wajasiriamali. Lakini vile vile tuangalia tunafahamu tunatengeneza katika shule zetu wa kemia. Tunaenda kuangalia namna gani wanafunzi katika masomo ya kemia wamefanya vizuri. Lakini kuna teknolojia, unataka ujifahamu namna gani wanafunzi wanakuwa bunifu katika masuala ya teknolojia, hapa pia utajifunza. Katika shule ambazo zilifanya vizuri kweli kweli na sisi tumezitembelea, tukaona haya mafunzo kwa vitendo bana yanafurahisha kweli kweli. Kuna shule moja inaitwa Ridhiwa pamoja na shule ya sekondari Kawe Ukwamani. Sasa Kawe Ukwamani tulifika hapa, wanafunzi wako wanatufundisha namna gani tengenezwa sabuni pale, lakini ubunifu wa hali ya juu, ushirikiano katika kazi. Hem, tukazitazame hatua hizi ambazo walizitumia wanafunzi hawa kututengenezea sabuni, lakini vile tuangalie shule ya Ridhiwa wao walitengeneza vitu gani. Unafahamu, unaweza ukatoka kama mwanafunzi amemaliza akawa mzuri katika kuchora ina mkononi, akawa mzuri katika mapishi. Unataka kufahamu namna gani? Twende tukashuhudie huko, alafu mimi narejea hapa hapa. Hii talanta ya kipekee kweli kweli, mafunzo kwa vitendo tunayashuhudia moja kwa moja. Elimu na ujuzi
Mpango mzima. Asante Rais Samia.
Umeona eh? Sasa unaambiwa hivi kwamba ni elimu na ujuzi, jambo zima tunakwenda kulizungumzia. Unafahamu ya kwamba hapo juzi juzi hivi pale Dodoma kazinduliwa ule mtaala ambao kimsingi unazingatia masuala mazima ya elimu pamoja na ujuzi. Wanafunzi wakitoka hapo wanakuwa wanafanya biashara, wanakuwa na ujuzi na kuweza kuisaidia jamii. Tanzania bana, tunakwenda kupaa, tunapaa viwango vingine. Nakutana hapa na mkemia anaitwa Mkemia Fumbuka. Ukisikiza wanazungumza bana mkemia yule Fumbuka kwenye kiwanda fulani fulani. Watatuambia wametuandalia vitu gani. Karibu sana Fumbuka, mambo vipi?
Poa, asante.
Aha. Mmetuandalia kitu gani kwenye elimu na ujuzi? Ninyi mna ujuzi gani hapa?
Leo tumeandalia kutengeneza sabuni.
We, sabuni ambazo zinatumika kabisa ile, yani inaenda kutumika.
Yeah, sabuni inaenda kutumika na ni sabuni ya maji.
Inaitwaje?
Kwa jina letu linaitwa KUS Soap, yani Kawe Ukwamani Secondary School, na tunamalizia na sabuni kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Bwana we, hii sabuni unatumia kufua, kufanya usafi, kunawa mikono, kila kitu.
Ndio.
Una uhakika?
Ndio.
Basi kwa sababu uhakika upo, atupitishe kwenye zile ni vitu gani vinatumika kuandaa hii sabuni?
Vitu vinavyotumika kuandaa sabuni mpaka vinakamilika ni hivi hapa mbele, nitavitaja kwa majina. Hapa tuna slesi. Slesi, sulfonic, soda ash kwa jina la kikemikali, yani ungaloli kwa jina la Kiswahili. Tuna alkali 2. Hivi vitu ndo muhimu kabisa kwa ajili ya sabuni kutengenezeka, kwa sababu tunaambiwa sabuni ni muunganiko wa fatty acid, yani yale mafuta ya asili ya asidi na nini na base, yani base
Hivyo hivyo tunaelewa, twende vizuri.
Sasa hapa tunaanza
Kwa hiyo kwenye hivi hivi hapa ndio tunapata sabuni yenyewe.
Hey, hizi huku zingine ni kuleta uzito, rangi, harufu gani unaitaka.
Kuremba remba fulani hivi, yani uonekane unyama.
Umu umu.
Mzigo wa maana kweli huu. Tunapata matokeo hapa.
Ndio.
Hii ndio elimu na ujuzi, tunaendelea. Baada ya hapo tunakuja hapa sasa.
Tunakuja hapa. Hii hapa ni chumvi. Chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inaongeza, inamsupport huyu alkali tu kuongeza uzito. Sabuni inabidi iwe nzito. Tunafuatiwa na CD4 hapa. Hii ni kwa jina la kikemikali CD4. Hii ni kwa ajili ya kuongeza povu. Na hapa ni dawa kwa ajili ya kuulia wadudu.
Aha, kwamba sabuni unaponawa mikono wadudu lazima wafe.
Unasafisha chooni, Unafua nguo, jasho lile na bakteria Bwana we.
wadudu lazima wafe. lazima wafe.
Tunaenda vizuri.
Na hii hapa ni manukato kwa wenzetu wale wanaitaga perfume, lakini sisi ni manukato. Hii hapa ni rangi, inaleta rangi.
Rangi yenyewe hii hapa.
Rangi inaweza ikawa aina tofauti na inatusaidia rangi mtu inamvutia.
Lakini naona hili box mbona hujataja?
Hii box ni nini? Ki gloves kwa lugha wenzetu au nani, kikinga mikono.
Hatua zipi sasa? Tayari kuna jambo hili, mtuoneshe hatua kwa hatua. Msio mnatupiga maneno tu sabuni inatoka kusi, alafu mwisho wa siku haitokei. Tunataka ule ujuzi ambao tunaambiwa elimu na ujuzi tuuone mubashara, tuuone moja kwa moja unatokea. Hizi si ndoto za Alinacha, wao wanafanya kwa vitendo. Tuoneshe vitendo vyenyewe, tunafanya nini?
Basi leta niwakaribishe. Hapa tutaanza kutengeneza sabuni kwa njia ya, yani kwa vitendo.
Vitendo.
Sasa mwenzangu mmoja atachukua stress na ataiweka kwenye jaba.
Lakini vile vile hapa hapa naona kuna sura za mapiara baadaye au anakuja kuuza zile sabuni zetu kule mtaani, afisa masoko. Haya, baada ya hapo
akishaiweka hiyo stress anafuatiwa kuweka sulfonic acid au ndo hizo natural oils, mafuta ya asili.
Anaweka yote, mbona hapimi?
Anaweka yote kwa sababu imeshapimwa. Hii ni lita 10 tayari ipo sealed ikiwa imeshapakiwa kwa lita lita.
Aha. Na hii sabuni baadaye mnaiuza au mnaweza mkanipa kama mimi hivi, si ndio?
Kwa nani tunaiuza na tunaweza tukakupa kwa sababu umekuja kutembelea.
Hizi ndizo faida zenyewe sasa kufika hapa Kawe Ukwamani. Baada ya hapo
na hapa tunamwona daktari wetu au mkemia mwenzetu Witi anakoroga, anaikoroga sabuni. Anaanza kuchanganya.
Anakoroga kweli kweli hapo. Baada ya hapo
Baada ya hapo ataichanganya hii kwenye maji nusu. Hii ni unga loli tulitangulia kusema, au kwa jina la kisayansi ni nani, soda ash.
Hapo inakorogwa. Na unakoroga kwa muda gani?
Hapo koroga mpaka baada ya kuchanganyika, na baada ya kuchanganyika utaona rangi inaanza kubadilika. Tunajua pale kama tulivyoona palikuwa na rangi nyeusi na rangi fulani kama maziwa maziwa. Hapo sasa itachanganywa mpaka itakapoanza kubadilika rangi na tutafuatia kitu kingine.
Kwa hiyo hawatakiwi kuchoka wakorogaji. Na ndio maana tunapozungumzia baadaye serikali hii imewekeza na uwekezaji unafanyika, viwanda mbalimbali vinatengenezwa. Kwa hiyo njia hii ya kukoroga kwa mkono unaweza kuwepo mtambo mdogo unawezesha kukoroga ili hao wasichoke. Lakini hapo anatuonesha kwamba ni ufanisi wa hali ya juu ambapo ni mifano halisia wanafunzi hawa wanafanya. Wanaendelea kukoroga, wanaendelea kukoroga mpaka rangi na mbio ibadilike. Inabadilike ifikie rangi gani?
Angalau iwe rangi kama ya maziwa, inataka ende kwenye maziwa, yani kama hiyo rangi inayoonekana hapo. Tunaona ile soda ash inachanganywa kwenye maji kwa ili iweze kuchanganyika vizuri.
Hiyo soda ash
Na maji unayotumia inabidi yawe kiasi kile kile. Kwa mfano nataka nitengeneze lita 10, basi maji yanahitajika ya lita 10. Usizidishe wala usipunguze.
Kwa hiyo hii hapo ndio hiyo soda ash sasa inakuwa kwenye maji. Ishawekwa mule.
Imeshawekwa. Hapo anaianza kuichanganya, kisha ichanganya anaenda kumiminia mule.
Aha. Unaambiwa elimu na ujuzi. Mwanafunzi anatoka hapa akiwa anajua kabisa akifika kule nyumbani anakuwa tayari anafahamu kutengeneza sabuni, anafahamu na vitu vingine. Ninaamini kwamba mtaala huu utawezesha mambo mengi mazuri kabisa. Baada ya hapo sasa ukishatoka hiyo ndio unachanganya hii. Tushuhudie mambo yanavyokwenda hapa kwa uzuri kabisa. Mwenyewe nashangaa kweli rangi ni kweli inabadilika. Naona kabisa hapa. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata
Anaweka, anaendelea kuweka.
Endelea kuweka. Nachokishuhudia ni macho yako yanaona kama mimi kweli. Vitu vinaanza kubadilika, naona kama povu linakuja. Haya, povu linaanza kuja kuja hivi. Unaambiwa baadaye hapo kwa uzuri kabisa somo la biashara litakuwa tena sio, yani lazima usome biashara.
Zamani biashara, sasa biashara unaanza kuisoma, ni lazima usome somo hili ili mambo yakae vizuri, sio la kuchagua tena. Kwa hiyo wanapotengeneza sabuni kama hizi, baadaye ukifika huko mtaani unajua namna gani kwenda kuuza na vitu gani vingine. Nimeona hali imekuwa na uzito.
Huyo anayekoroga anakipitia kitu fulani. Kuna pale tulivyochanganya ile vile vitu viwili, unaweza ukaanza kuona panaanza kuwa na kauzito fulani. Alafu tunavyoiweka ile hii hapa unga loli tulioichanganya kwenye maji, baadaye akishaanza kuweka itakuwa nyepesi, afu baadaye tena itaanza kurudi kwenye ugumu fulani, lakini baadaye itakuwa sabuni ya kawaida.
Kwa hiyo ni hatua fulani hivi. Inakuja inatoka, inakuja inakuwa nzito, nyepesi, nzito, nzito kabisa, alafu sabuni.
Anaendelea kuweka.
Nashuhudia hapa. Huko mbona unagusa, unaangalia kuna hali ya joto?
Ndio, kwa sababu ukiwa unaitengeneza sabuni hii, kuna joto linazalishwa. Kwa wale wa kemia wanaelewa exothermic reaction ni reaction inayotoa joto.
Kwa hiyo hapo kuna joto fulani hivi. Naweza nikagusa na mimi? Naruhusiwa? Naam, kabisa kabisa. Kuna joto. Kuna joto linapanda fulani hivi. Mbona haya?
Kinachofuatia hapo ni alkali 2, alkaline 2. Hii hapa alkaline 2 unashauriwa uiweke kwenye maji kabla ya kuitengeneza sabuni. Unaweka kwenye maji, inategemeana na lita yako, unaichanganya. Kwa mfano, na tengeneza lita 10, si ndio? Nikitengeneza lita 10, lita 6 au 5, uweke haya hii nani alkali, hii kemikali. Ukiwekea utaanza kukoroga na baadaye utaona inaanza kuwa kama asali fulani hivi.
Baada ya hapo
kuchanganyika, tachukua mchanganyo atauweka. Na hapo inaanza tena kubadilika, inakuwa nzito.
Inaanza kuwa nzito.
Inaanza kuwa nzito tena.
Kinachonifurahisha zaidi ni utendaji kazi wa ushirikiano. Kazi hii mkifanya kwa ushirikiano, inasaidia vipi kufanya kazi kwa haraka na kupata matokeo ambayo nyinyi mnakuwa mnayahitaji?
Tukifanya kwa ushirikiano, Waswahili tunasemaga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama hii kazi ungekuwa peke yako, uje kuchukua kitu kiweke uende hivi uweke, utakuta unaanza kuharibu, ndo unakuta ile sabuni inakuwa nyepesi.
Hakika inafurahisha. Na ukiangalia hata hapo kwa ndani mambo yameanza kubadilika. Naona kama uzito, kama uji mzito hivi.
Inaanza kuwa kama uji mzito. Hapo sasa ndo tunasema sabuni imekamilika kwa hapo. Sasa huku tunaleta zile mbwembwe.
Haya, hapo tunaanzia wapi? Unaweka nini kwanza?
Baada ya hapo tulisema kwamba pana chumvi. Chumvi na yenyewe unaiweka kwenye maji. Yale maji, ile chumvi inaenda kusaidia kuongeza uzito na yenyewe. Hapo uzito ulioko na ukiongeza na ile inazidi kuwa nzito zaidi.
Na sasa baada ya hapo kinachofuata ni hatua gani?
Kinachofuata hapa tunaenda kuweka chumvi, tumeshaweka, tunaenda kuweka CD4. Hii tunasema kwa ajili ya kuongeza povu, sabuni iwe na povu. Kwa hiyo ataifungua na ataenda kuiweka
Kemia Faisal.
Na kwenye kukoroga ili sabuni iwe nzuri zaidi, wanashauri ukoroge kwa upande mmoja wakati ule wa mwanzoni kabisa, ili sabuni isiweze kukata.
Maana kama umeanzia kushoto nenda kushoto.
Nenda kushoto.
Kama umeanzia kulia
nenda kulia. Na kingine hapo kuna kemikali nilitangulia kusema inaitwa DMDMH. Hiyo inasaidia kuzuia sabuni kuharibika. Kinachofuata anaweka dawa ya wadudu.
Sasa hapo ndo wadudu kuishilia mbali. Tayari hiyo ni ya kulia wadudu.
Ndio.
Baada ya kulia wadudu kinachofuata ni nini?
Wadudu tunafuata kuweka harufu, yani manukato.
Manukato. Maana ukisema harufu watu watastuka. Aha. Changanywa hapo.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo tunaenda kuweka rangi. Rangi tunachanganya kwenye maji kidogo.
Aha. Kwa hiyo hii ndio rangi yenyewe.
Ndio.
Safi kabisa.
Na hapo rangi yetu imekuja kujionyesha kwamba ni rangi ya chungwa. Sabuni baada ya kuitengeneza hapa inabidi uiache itulie, kwa sababu hii ni tunasema inaendelea kufanya process ya kutengeneza sabuni au njia ya kutengeneza sabuni inaendelea mdogo mdogo. Kwa hiyo wanashauri baada ya masaa 8 au 12 au 24 ndio uje kuifunua, utakuta sabuni yako iko fresh kabisa.
Sawa.
Ehe.
Okay. Elimu na ujuzi. Mpango mzima. Unahisi elimu hii ya ujuzi ambayo ninyi mmepatiwa kwa kipindi toka mnaanza kidato cha kwanza na leo mpo kidato cha 4 inawasaidia nini?
Katika elimu hii tunayopatiwa hapa shuleni ni elimu amali. Elimu amali. Elimu amali imeanza kwa form 1 wa dogo zetu, lakini kutokana na shule yetu walimu waliweka hii elimu kutoka kipindi sisi tunaanza form 1, hata wale kaka zetu walijifunza. Kwa hiyo tunajifunza kutengeneza sabuni. Hii inamsaidia mwanafunzi au mimi mwenyewe nitakapomaliza elimu yangu nitaweza kujiajiri mwenyewe kutosubiria ajira.
Umemsikiliza, huyu ni mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi wengi ambao wapo hapa.
Kwa majina naitwa Hajra Taha Jivanji, na kipaji cha kuchora.
Haya jamani, hatimaye na mimi nimependeza. Haya, asante. Jamani, sio tu kuchora, hata kupika wapo. Na sasa nampasia njoo, naona mate yanamtoka kule jamani. Ridhiwa, hakika kuna vipaji.
Siku zote Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Mwenzangu akachagua urembo, mimi nikachagua mapishi. Mambo ya toham, si unafahamu eh? Namna ile. Kuta mapishi hapa ikiwa imetaradadi kweli kweli, na kilichonifurahisha zaidi nafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye ni champion au tunasema yeye ni balozi mkuu kabisa katika masuala mazima ya nishati safi ya kupikia. Amekuwa akilizungumza hili na akifanya kwa vitendo. Kilichonifurahisha zaidi wanafunzi hawa na katika shule hii wao katika mapishi yao wametumia nishati safi ya kupikia. Kwanza ni rahisi namna gani kutumia nishati safi?
Kwa sababu ukitumia nishati safi inarahisisha, kwanza inakufanya una yani ina
haraka ile, unapika kwa haraka.
Ndio.
Unapika kwa haraka eh? Na chakula kinakuwa Aha, na chakula kinakuwa kisafi.
muda, inakuwa muda.
Ulikuwa ukipika nini wewe?
Superget omelette.
Ambayo inamaanisha nini?
Ni tambi za superget ambazo zinachanganywa na mayai.
Kwa zinakuwa tamu kweli kweli. Maalum kwa kula nini, futari jioni au daku?
Unaweza ukala vyovyote kama futari, daku. Lakini daku hauruhusiwi kula vyakula vizito, kwa hiyo unaruhusiwa kula.
Kwa hiyo ni kizito. Lakini mbona muonekano wake kama kinavutia machoni fulani?
Kinavutia ndio, lakini ni chakula kizito.
Aha, unatumia muda gani kupika?
Kama dakika 10 hivi.
Kwa kweli kupika ni kipaji na mtu ambaye ana hobi nacho. Kwa hiyo kama mimi instead, kwa mfano nikasema nina hobi ya kupika, naweza hata mtu akafungua restaurant yake, nikasong mpaka nikasubiri kwenda chuo form 4. Naweza kwanza nikafungua restaurant, unauza vyakula, unafanya na kazi kadhalika.
Limekuwa ni jambo la heri sana kuwepo hapa Ridhiwani, shule ya sekondari, seminari hapa. Hakika toka dakika ya kwanza imekuwa ni darasa na mpaka nukta hii ni darasa tosha.
Kilichonifurahisha bana, ukiwatazama wanafunzi hao wanajiamini kweli kweli. Basi sabuni yetu uje ununue. Wewe kama mzazi kwa namna moja au nyingine, watoto wakirudi nyumbani unajiuliza mnajifunza nini kwenye mafunzo kwa vitendo? Si umeona wanafunzi wanatengeneza sabuni, wanajiamini kweli kweli, lakini wengine kwenye mapishi pale nikaonja pishi lenyewe ilikuwa la moto kweli kweli. Mpaka nauliza bana, naona hata shavu ili kuongezeka kidogo. Ni kwa sababu ya mapishi ya wanafunzi kutoka Ridhiwaa. Hakika wanafunzi wanaweza na wanajua. Hatujamaliza. Unajua tunaelekea wapi? Sasa hivi katika masomo ukiwepo shuleni kuna masomo mbalimbali. Somo la fizikia linafanya vizuri kweli kweli, linatengeneza wataalamu mbalimbali. Watu unajua uwezi kuwa muhandisi labda wa majengo, muhandisi wa mitambo mbalimbali bila kusoma fizikia. Lakini vile vile kuna masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi, unafahamu vitu mbalimbali vinatokea. Ukiwa unasoma kipindi kile unaambia kuna mambo ya earthquake, tetemeko la ardhi. Shule ya Ridhiwaa pamoja na shule ya Jitegemee JKT hapa, mwanafunzi mmoja bana akabuni mfumo wake ambao ni wa kutengeneza, ametengeneza mtambo ambao unapima tetemeko la ardhi. Na ni mwanafunzi, ukimwangalia umri wake na umbo lake unajiuliza huyu anaweza. Akiendelezwa ndo wataalamu wetu wa baadaye. Hem, tukashuhudie namna gani tetemeko la ardhi linatokea. Unajua hata kwenye mlipuko ule wa volcano muda mwingine huwa unasababisha mtetemeko wa ardhi. Tukahusianisha hivi vitu viwili. Hawa wametuonesha namna gani tetemeko volcano inatokea, lakini hawa wametuonesha, huyu akatutengenezea mtambo ambao unaweza ukapima tetemeko la ardhi na kutoa ishara, watu wakatoka nduki, mwisho wa siku wakabaki kuwa salama.
Hapa tuna model ya volcanic eruption ambayo tuna Mfano hii for just a studying to the students.
Ni mfano.
Hapa tunaonyesha kwamba the how volcano ina erupt.
Kwa namna gani volcano inaripuka? Tutumie lugha adhimu na aushi ya Kiswahili.
Yeah. Kwa hiyo hapa tuna hii volcanic, kuna volcanic mountain hapa. Tutaona baadaye, tutaona kwamba the way ya magma ina outflow from the nini interior of the earth surface. Hizi green one ni forest or vegetation ambazo zinapatikana, mazao yanapatikana near to the volcanic mountain.
Hayo. Mlima huu. Hivi Tanzania kuna mlima volcano?
Upo, ni kama mfano wa mlima gani?
Oldonyo Lengai.
Lengai.
Nilitaja mimi mwanzoni. Kumbe niko vizuri bana. Ulikuwa unajua wewe mtazamaji hapo, mwanafunzi? Kabisa. Na Kilimanjaro vipi? Ni volcano iliyopoa ile?
Yeah, ile ni volcano iliyopoa.
Sasa hii hapa tupo mfano sasa pale Manyara pale, Oldonyo Lengai, eh?
Hii ni active volcano kwa sababu baadaye tutakuja kuona the way ina erupt. Sasa hapa hivi kuna hivi vijumba vidogo vidogo. Hizi ni settlements za watu, makazi ya watu. The main ya kufanya demonstration ya hivi, tutaona the way hiyo magma ina outflow kwa volcano inatokea, na hiyo volcano ina advantage gani na ina disadvantage gani.
Hivi huwa ina faida?
Ina faida. Ina faida nyingi sana.
Mkuu, mbona unakubali? Ni kweli?
Ni kweli volcano inakuwa na faida yake pamoja na hasara zake pia.
Kwa upande labda kwa sababu umeanza kudoubt kwenye mambo ya advantage, ngoja nikupe advantage mbili tatu za volcano.
Faida zake.
Faida mbili tatu. Volcano ya kwanza inatengeneza features mbalimbali. For example, kuna intrusive features and extrusive features.
Maumbo mbalimbali.
Ambayo hayo maumbo yote yanafanya as a source of tourist attraction. Kwa hiyo tourist wanaweza wakaja ndani kuja kuangalia features ambazo zimetokana na mambo ya volcanic eruption.
Maumbo yale yametokana kulingana na mlipuko wa volcano. Safi kabisa.
Kwa hiyo a country kama a country wanaweza kupata a foreign currency ambayo ina that's a source
Taifa linapata fedha za kigeni kulingana na masuala mazima ya utalii. Mfano mlima tukiangalia pale Kibo na Mawenzi, mtu anakuja kuangalia Kibo, unaona kuna umbo fulani hivi, Mawenzi kuna umbo fulani hivi. Ndicho unachokimaanisha.
Hicho ndio tunachomaanisha.
Faida nyingine?
Apart from tourist attraction features, pia ndani interior of the earth surface kuna minerals na deposits. Kwa hiyo ikitokea hiyo volcanic ile magma inavyokuja outflow from the outside of the nini, kwa hiyo yale minerals zinakuja near to the earth surface au zina exposed outside to the earth surface. Kwa hiyo mining activity ina be easily kwa
Kama kuna mzigo ule wa madini huko kule ndani chini, kibuka mzigo unapanda juu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wachimbaji kuweza kupata. Watu wanafunzi hapa bana, ukifika tu hapo nani smart ile kwanza unatembea haraka haraka, afu baadaye ukifika pale ni kuongea Kiingereza muda wote kwa eruption naongea sasa natumika sasa pale kutafsiri. Si unanipata eh? Tunaenda vizuri kabisa.
Ukiachana na hiyo pia, ikifanya hiyo minerals zikija juu inamaanisha the soil ina increase fertility. Kwa ability of the soil to produce a plant, so to support a plant to grow inakuwa very high kwa sababu volcanic eruption imetokea.
Aha, kwa hiyo hapo kwenye ardhi pale inaongezeka rutuba.
Rutuba.
Unaweza ukalima pale kilimo kikaenda safi kabisa. Hasara mbili kuu, hasara.
Hasara mbili kuu, mbili watu wajazani, kwa sababu kwenye demonstration yetu tunaona kuna settlements.
Watu wajihadhari kabisa.
Ikitokea volcano inamaanisha hizi settlements watu watapata madhara direct on how kwamba kuna destruction of the properties. Hizi nyumba zinaweza zikapata nini? Zikaungua, kwa sababu ile magma inayotoka ni very hot, ni ya moto, uji uji wa moto.
Moto. Kwa hiyo hiki kinaripuka hapa tutoke nduki yani.
Ewa. Tunakimbia.
Basi ripueni tuone.
Kwa leo tumeweka maji kwa sababu for safety for you and
Nani ulinzi wangu kwa kweli, tafadhali taratibu.
wako.
Ndo tayari.
Kwa hiyo unaona haya ni maji, lakini sasa in reality
Kwa hiyo unataka kuniambia mlipuko ule unapotokea, ile magma inaenda umbali huu kama unavyoona?
hapana.
Hapana, huwaga magma inatoka kwa spidi yake ambayo ni spidi ndogo, lakini ina flow kwa area kubwa sana kwenda chini.
Inatengeneza mifereji ile inaenda chini. Nani tena? Maana kama mtazamaji, unachokishuhudia hapa ni mfano wa halisi kabisa wa mlipuko ule unaweza kutokea katika milima mbalimbali ambayo milima ya volcano. Na ukitazama hapa katika pembeni huku kuna misitu, kuna mashamba, kuna makazi ya watu. Kwa hiyo unaweza kukuta hii inavyoendelea kulipuka hapo na kutoka, imewasaidia nini nyinyi? Kwa kuona, yani sio mtu volcanic eruption lelelele. Nyinyi mnapoona hivi mnapata faida gani?
Hii inamwezea wanafunzi kwanza kuelewa kwa urahisi sana. Unajua wanafunzi wakifundishwa tu darasani kwenye ubao, akitoka nje amesahau. Lakini ukimfundisha na demonstration kama hii model mwalimu wetu aliyotutengenezea, mwanafunzi nampa urahisi sana kufanya kwa kuelewa. Kwa hiyo
Ukifika pale kwenye mtihani ni kuvema tu, yani ni shwa shwa.
unashuka na 100.
Ndio.
Unashuka na 100 inakuwa free marks.
Kwa hapa tujiandae na nani ya ngapi kutoka kidato cha sita?
Wanasemaga A ni kibanda. Kwa hiyo kuna vibanda kama vitatu hivi katika combination yangu. Inshallah Mungu akipenda.
Masihala. Mkuu wewe hapo.
Ni kweli kabisa alichokisema ni sahihi, na hata mimi hapa kwenye kidato cha sita kibanda kitatu kinanihusu obviously.
Ni mchepo gani unasema?
Ni CBG.
Nimefika hapa nidhamu sana, kuchomekea kwa wingi nini fresh.
Ndio.
Kisha kuona kwa namna moja au nyingine faida, hasara, lakini mwanzoni sikuuliza chanzo mpaka inatokea mlipuko huu.
Kweli unaweza ukajiuliza kwa nini hii magma inatoka wapi? Haitoki popote, inatoka interior of the surface. Sasa ni kitu gani kilichofanya hiyo magma itoke kuja nje?
Ni kitu gani?
Sasa hiyo magma inatokana, hiyo volcanic eruption inatokana na vitu viwili. Kuna occurrence of earthquakes, ambayo earthquakes tokea, earthquakes kwa Kiswahili matetemeko ya ardhi yakitokea, interior of this surface kuna layer inaitwa asthenosphere.
Matetemeko ya ardhi
Hiyo layer kuna plates. Hizo plates ikitokea earthquakes, zile plates zinafanyaje? Zinacheza. Zikicheza zinatengeneza faults au nyufas, ambazo hizo nyufas kule ndani kuna ni very hot as well as kuna very high pressures. Kwa mfano rahisi, ukichukua nyumbani puto ukalitengenezea, ukakitoboa tu kidogo, ile puto linafanyaje?
inapasuka,
Ndio kwa mfano hapa. Kwa hiyo ile plates zimetengeneza ufa ndogo, ile magma ya ndani imefanyaje?
ambayo ina joto na pressure hali ya juu.
Ina joto na pressure kubwa, ndio maana inafanyaje? Imekuja ina erupt kutoka nje.
Ule msukumo unapelekea ina wananchi tunaweza tukajikinga vipi au kujihadhari na masuala haya ya milipuko mbalimbali ili tusipate madhira ambayo yanaweza kujitokeza na mlipuko wa volkano
Haya, mojawapo ya njia ya kujikinga na haya madhara ni kwanza kuweka settlement zenu au makazi yenu mbali na eneo ambayo liko karibu na volcano, kwa sababu eneo ambazo ziko na volcanic mountains za namna hizi ziko very vulnerable kuwa destroyed, yani kuharibika kwake ni kwa rahisi sana.
kwa haraka zaidi.
Yes, kwa haraka zaidi. And kitu kingine ni kwamba wananchi wasipende sana kukaa maeneo ambayo yanashambuliwa sana na tetemeko la ardhi, kwa sababu tetemeko la ardhi ndiyo inayosababisha ile plates kudiverge na kusababisha volcanic eruption.
Mtazamaji wa TBC, mimi hapa sasa kama unavyonitazama, huu ni mlipuko uliotokana na tetemeko la ardhi. Sasa mimi hapa kwa chini nimetengeneza tetemeko langu hapa. Alafu unachokitazama hapo Ndio madhara yenyewe. Wanafunzi hawa wanafundishwa kwa vitendo na haya wanakwenda kuyatumia darasani na mwisho wa siku yanakuwa ni maarifa ya kuisaidia jamii. Inaonekana umri wako mdogo bana na umbo lako dogo, lakini vifaa ulivyo navyo hapa ni kama vya kutamausha na kustusha. Ni kitu gani hiki umetuandalia?
Hapa nimetengeneza kitu ambacho kinaweza kujua uwepo wa tetemeko la ardhi.
Ah, usifanye hivyo bana. Inawezekana vipi? Simama kwanza tukuone bana. Kwa hiyo tunapozungumzia matetemeko, kifaa hiki kinaweza kuwa ni moja kikiendelezwa kinatuwezesha sisi kuweza kupima na kugundua hapa kuna tetemeko la ardhi.
Ndio.
Umetumia kitu gani na nini na nini mpaka ukakamilisha kitu hiki na kinafanyaje kazi?
Kwanza, tetemeko la ardhi linasababishwa na nguvu zilizopo chini ya ardhi kusuguana. Baada ya msuguano huo itazalisha kutetemeka. Kutetemeka huko kutafanya surface ya juu ya dunia ifanye kutetemeka, yani tetemeko la ardhi.
Kwa hiyo hiki ni kama kile kipimo cha kinaitwa Richter, eh? Ndio kinatumika kupima nani, eh? Tetemeko la ardhi, eh? Sasa kwako hiki umetumia nini na nini na kinawezaje kufanya kazi?
Kwa hapa nimetumia betri, waya, swichi, hii bolti ambayo inatumika kama uzito. Hapa ndani ya kifuniko kuna bulb na hiki kifuniko. Hiki kifaa kinatumika katika majengo marefu au makampuni makubwa, mashule na majumbani. Kifaa hiki kinaweza kufanya kazi pale endapo tetemeko litataka kutokea. Hapa kuna taa ambayo itaonyesha ishara ya kwamba kuna tetemeko ili kuwakinga watu na vifo na majeruhi.
Tuone kinafanyaje kazi. Kinafanya kazi kweli au ndio kitabuma hapa tuanze kucheka sisi?
Hapana, kinafanya kazi kweli.
Aya, tuone kinafanyaje kazi.
Lakini baadhi ya vifaa hivi vinawekwa automatically. Yaani tetemeko likija itaonyesha moja kwa moja bila kuwashwa wala kufanya chochote. Lakini kwa mimi nilivyotengeneza hapa inabidi tuwashe ili tuonyeshe. Tuchukulie surface hii ya meza ndio ardhi yetu na kifaa tumekiweka kwa juu. Tetemeko, endapo tetemeko litatokea mfano wa hivi, taa hii itaonyesha ishara ya kwamba kuna tetemeko la ardhi katika maeneo haya, ili watu waweze kujikinga na tetemeko hilo kutokana na vifo na majeruhi.
Kwa hiyo kukiwa kumetulia kama hivi, hakuna rapsha rapsha, hakuna mtetemeko wote, taa inakuwa imezima. Sasa mbona kama nikikaa muda fulani naona inafanya mweku mweku?
Hapo imezima.
Kwa hiyo hapa hakuna tetemeko.
Ndio.
Nikifanya hivi, kwa hiyo hapo watu watoke nduki hapo.
Taa inawaka
Umewezaje kubuni kitu kama hiki?
Kubuni kitu kama hiki nimesaidiwa kwanza na mwalimu wangu anayenifundisha na pia jitihada zangu.
Ndoto yako baadaye ni kuja kuwa, kwa sababu kama umeanza na wazo kama hili, ndoto yako ni kutengeneza vitu vya namna gani na baadaye unataka kuwa nani ukiwa, kwa sababu naona bado kwanza unasoma kidato cha ngapi?
Nipo kidato cha 4.
Cha 4. Kweli kabisa?
Ndio.
Cha pili ushapita huko kote. Sasa hivi upo cha 4. Ah, masiala hilo bana. Kwa hiyo baadaye unatarajia kuwa nani?
Engineer.
Ah, muhandisi wa mitambo mitambo kama hii. Hem, tetemesha kidogo tuone tena. Mtazamaji, hilo ndio tetemeko lenyewe. Sasa ukishuhudia hali kama hii, toka nduki. Muhandisi amekwisha kutuambia. Shule ya sekondari Ridhiwa. Mtazamaji, ni kama umeshuhudia na umeona hata mwanafunzi uliyepo nyumbani hapo utakuwa unajifunza wenzio wanafanya vitu gani. Sasa buni, tuonyeshe ujuzi wako, talanta tunaviibua na kuviweka hewani moja kwa moja unakwenda kuvitazama, si ndio? Unanipata vizuri eh? Tuendelee kudunda dunda katika talanta special fulani hivi eh? Umeshuhudia jiografia na ikifanywa vizuri, tetemeko la ardhi ni mambo ya jiografia hapo, alafu umetazama fizikia imebuniwa kwa uzuri kabisa. Sasa nakupeleka wapi unajua? Moja ya shule ambayo tulifika ni St. Augustine Tagaste. Hapa bana kuna umezoea unawasha moto kawaida, lakini wanakwambia katika vyombo vile vya ulinzi na usalama, mfano jeshini, kwenye mambo ya huku na hapa na pale, kuna moto unawashwa kipekee.
Sasa hawa wanatuonesha namna gani moto huu unawashwa kipekee, lakini vile vile kwenye fizikia unafahamu umeme ndio unatokea huku. Ehe, sasa unajua mbinu mbalimbali zinazotumika kutengeneza umeme. Haya ni mafunzo kwa vitendo kutoka shule ya sekondari St. Augustine Tagaste. Twende tukashuhudie, tunarejea hapa. Tuandikie ujumbe kupitia nambari inayopita hapo katika runinga yako, tuambie umejifunza nini, wewe ni mwanafunzi kutoka wapi, unaburudika namna gani, hakika unapata somo, unaona namna gani kitu kitakusaidia. Twende tukashuhudie hapa. Bado tupo katika maabara ya fizikia na hapa kuna vitu mbalimbali vimepangwa hapa kwa ajili ya sisi kuweza kujifunza. Hapa kuna kitu gani hapa? Tunaelezewa
Hapa mbele yenu kuna jaribio la dumu kwenye moto.
Nini?
Dumu kwenye moto.
Ambayo inakuwa nini?
Hili jaribio ni kwamba tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo mnaweza mkayaona mwilini au kwenye mazingira ya kijeshi pale ambapo mnahitaji moto na mnataka moto haraka. Kwa hiyo jaribio hili ni inaitwa dumu kwenye moto, ni kemikali tatu ambazo zinaenda kuchanganywa na moto utatokea.
Ni haraka haraka kiasi gani inaweza kawa hivyo? Unatumia kemikali gani na gani?
Kemikali zinazoenda kutumika hapa ni tindikali ambayo kwa leo tunatumia tindikali ya sulfur. Halafu kuna spirit ambayo unaweza kuipata dukani na potassium permanganate.
Nani anatuonesha hivi vitu kwa haraka haraka? Kwa hiyo moto unatokea hapa hapa?
Hapa hapa. Hapa hapa mbele yenu.
Basi ngoja nikae kwa mbali kidogo sababu swala la moto nalo ni jambo lingine.
Kama alivyosema tutakuwa tunaweka kemikali tatu, ambacho tusema ni spirit ndio hii hapa, na hiyo tindikali ya sulfur ni hii hapa, na potassium permanganate ni hii hapa. Ila vifaa ambavyo tutachukua kutumia hii tindikali ni dropper ambayo tutachukua kidogo ili kuavoid. Tunaanza kuweka nini spatula mbili, yani vijiko viwili vya potassium permanganate.
Wanataka kuniambia moto utatokea bila kiberiti?
Moto utatokea bila kiberiti.
Haiwezekani bana.
Kuweka vijiko viwili vya potassium permanganate. Baada hapo tutaweka mils mbili za sulfuric acid. Lakini wakati tunachukua hii sulfuric acid tukumbuke kwamba ni ina athari kubwa ikigusa mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunachukua
Basi mimi usiniguse kabisa.
Tukishapima mils mbili tunaweka. Bado. Baada hapo tunaweka mils moja ya spirit ambayo tutatumia dropper tofauti. Basi tukae mbali kidogo. Basi tukae mbali kabla.
Tunakaa mbali kidogo.
Kwa hivyo moto umetokea hapo kwa sababu hizo kemikali tatu zimekusanyika.
Bila kiberiti mambo yanaenda sana.
Mambo yanaenda fresh.
Mtazamaji wa TBC unayotazama, haya ni mafunzo kwa vitendo na hapa tumeshuhudia. Umesema ni nini hiyo inaitwa?
Hiyo inaitwa dumu kwenye moto.
Dungu.
Dumu, dumu.
Dumu kwenye moto.
Ndio.
Imetengenezwa hapa, tumeshuhudia moja kwa moja, mambo yamekaa vizuri. Sehemu ya pili hapa kuna jambo pia wanaendelea nalo. Na hapa nipo tumetoka kushuhudia moto pale ukiwa unawashwa kwa vizuri na hakika wamejipanga. Ni kitu gani hiki tunakishuhudia hapa?
Hapa tunachoshuhudia ni kwamba tumetumia mfumo wa umeme ambao wanatumiaga TANESCO kupitisha umeme majumbani. Sasa hapa tumefanya uwe ni mrahisi zaidi ambao tunaweza tukakuelezea na ukaweza hata kutumia kutengeneza mfumo rahisi tu wa kupatisha umeme wa kuwasha taa. Ndio unaweza ukapata umeme wa kuwasha taa.
Ambao ni mfumo gani huu?
Huu mfumo ni kama tunavyoona hapa, ambavyo vitu muhimu kuwepo ni chanzo cha umeme ambayo hapa tumetumia betri hizi, na pia kunatakiwa kuwe kuna nyaya. Nyaya ni tunaita ni conductor, ni vifaa au vitu ambavyo vinaruhusu umeme uweze kupita ndani yake. Na pia tumetumia balbu, ambayo balbu ukiachana na balbu umeme huu unaweza kuwasha kitu kingine chochote, mashine yoyote rahisi ile. Kwa hiyo huu ni tumefanya mfumo uwe rahisi. Huu mfumo huu ambao tunaita ni circuit upo hadi kwenye saa, kwenye simu, kwenye kompyuta, vifaa vyote vya umeme. Na Ningependa kumkaribisha rafiki yangu hapa, ndio atatuonesha hii project tulivyoifanya.
Karibu.
Asante. Kama alivyosema, huu ni mfumo wa umeme na unatumia betri hizi hapa kuwasha taa. Sasa kama alivyoelezea kwamba mfumo huu unatuonesha au unatueleza jinsi ambavyo TANESCO anatufikishia umeme majumbani kwetu. Kwanza umeme unapofika tunajua kwamba majumbani kwenu kuna main switch. Inamaanisha kwamba ukiwasha hapa umeme unatufikia, ila hivi vifaa ambavyo vinatumia umeme havitafikiwa na umeme moja kwa moja, sababu kuna switch ambayo pia inaitumia. Mfano kama nyumbani kwenu main switch ikiwa imewashwa, haimaanishi kwamba vyombo vyote ambavyo vinatumia umeme vitakuwa vinawaka kwa muda huo. Utakavyoviwasha ndio vitakavyotumika au vitakavyowaka. Kwa mfano tukiamua tuwashe hii hapa, hii hapa imefikiwa na umeme kama inavyoonekana hapa, ila tumetumia kuwasha peke yake, ila ya upande wa huku haijaiwasha. Unaweza uamue uizime ya upande wa huku na uje kuwasha upande wa huku bila kuathiri upande wa huku. Na unaweza pia kuamua uviwashe vyote kama vile unavyoweza kuamua uwashe taa zote za nyumbani kwenu. Na pia kuna tulitengeneza ndogo hapa, kama mtu unaweza kutumia betri unazozinunua dukani kutengeneza umeme ambao unaweza kuwasha taa flashlight. Yep. Ambao ukiunganisha hii inaweza kusaidia kuwasha na ukapata mwanga ambao unaweza kutumia labda kusoma, inalingana na kitu ambacho unatumia kutoa mwanga. Hii hapa ni LED, zipo LED nyingi ambazo zikipata umeme zinawaka kama ifuatavyo. Asante.
Nashukuru sana. Hao umetuonesha namna gani wao wanaweza kutengeneza umeme kwa kutumia betri kwa haraka zaidi, na kwenda upande mwingine hapa tuweze kupata funzo pia. Na hapa nipo na wadau wengine nao watatufahamisha wao wanatuandalia kitu gani.
Ndugu watazamaji wa TBC, sisi hapa mbele yenu tunaandaa mfumo wa electrolysis. Electrolysis ni uvunjaji wa kemikali mbalimbali kwa kutumia umeme, kama vile hapa tunatumia betri kwa njia ya electrolyte. Electrolyte ni kitu chochote ambacho kiko katika mfumo wa majimaji au uji ambacho kinapitisha umeme, kama vile hapa hii copper 2 sulfate, jina yake kemikali, jina yake kisayansi, tunaenda kuitumia hapa katika mfumo wa electrolysis
ambapo mnaivunja vunja kutumia umeme.
Ndio.
Basi tutazame moja kwa moja.
Asante. Kwanza ningependa kuwajulisha vifaa tutakavyovitumia. Kuna hii bika ya 250 mils, bika ya 500 mils, ambapo zote hizi zitatumika kupima kiwango cha maji na pia kushika electrolyte tutakayotumia ambayo kwa jina la kigeni inaitwa cupric sulfate pentahydride. Hizi betri mbili zitapitisha umeme. Spatula yetu itatumika kuchota hii kemikali iliyomo humu ndani na beam electric balance itakayotumika kupima uzito. Ningependa kuwajulisha procedure number 1. Tutatumia hii kuonyesha kuwa hii haiwezi ku take place tu hapa kwenye laboratory, lakini inaweza kufanywa vijijini kwa kutumia vitu tunavyo kama vile betri tunazo, kopo za maji rahisi kupata.
Kemikali hiyo pia ina madhara.
Ndio. Kama tunavyoona hapa inaweza ikawa harmful. Procedure ya kwanza tunaweka grams 25 ndani ya kopo ya maji. 25.5. Baada hapo tunaweka mils 250 ya distilled water au tuseme maji yasiyo na uchafu.
Baada hapo tutatumia vijiko viwili ambao mojawapo itakuwa cathode na nyingine itakuwa anode. Tukisema cathode tunasema nini? Hii tunaweza tukasema ni negatively charged electrode, huku anode ni positively charged. Baada hapo tunapitisha umeme kwa kutumia crocodile clamps zilizokuwa connected kwenye hii battery holder.
Haipigi shoti?
Hapana, hivyo hii volts ni ndogo sana, haiwezi kukupiga shoti. Process yenyewe inaweza ikachukua dakika moja, dakika moja na nusu au dakika 2 ikizidi sana.
Kwa moja itakuwa nyekundu.
Moja itapata copper coat, sio nyekundu, yani kama rangi ya pink pink, na ukishaitoa itabadilika kuwa brown kwa sababu ina react with atmospheric oxygen.
Rangi ya kopa.
Ukiangalia vizuri unaweza ukasema moja inatoka moshi moshi, lakini kiukweli ina dissociate. Hapa umeme unapita toka huku electrolyte ambayo ni cupric sulfate solution, afu inaenda kwenye hii cathode. Kama unavyoona coat imekuwa light pink, lakini tukiacha kwa muda itaanza kuwa brown kidogo kidogo. Haya.
Ukiangalia hapa katika mchoro wetu tunaona kwamba kopa ndio hii hapa ambayo imetengenezwa hapa, lakini ukiangalia vizuri kuna hii chembechembe ndogo ambayo inaitwa hydroxyl ions ambayo zitaungana kutengeneza maji na zitaungana tena kutengeneza oxygen. Oxygen hii katika viwanda vikubwa mbalimbali wanatengeneza gesi ya oxygen ambayo inatumika katika hospitali ili watu wapumue, watu ambao wana matatizo ya mapafu. Yeah.
Sawa, nawashukuru sana. Hisabati sio gumzo tena, kwa sababu wanafunzi wametufundisha namna fulani hivi, mbinu fulani ya kuweza kujifunza hesabu kwa kutumia nini, unajua? Mr. Kinizungumze sana. Twende tukaungane na Flora Ngailo ambaye yeye alizungumza na wanafunzi hao watufundishe na watueleze kweli kweli. Naamini hapa utakuwa umefurahia. Hii ni shule ya sekondari Tambaza, na Tambaza ina historia kweli kweli. Hapa bunge limewahi kuketi katika shule hii. Unajua wanafunzi hao walituandalia kitu gani? Twende Tambaza afu narudi hapa.
Tunazidi kutazama mbali zaidi na hapa tupo katika mafunzo kwa vitendo, lakini siku tumezoea kupata mafunzo kwa vitendo katika maabara ya biolojia, kemia, lakini leo tunakuja na mafunzo kwa vitendo katika somo la hisabati. Tunaona hapa tikiti, nini kinaenda kufanyika hapa?
Ili tikiti ni kwamba naenda kufanya demonstration, tunasema kama jaribio, ambapo hili jaribio linalingana na kihisabati kwa sababu katika sisi level huku ya juu tunaosoma masomo ya hesabu kuna topic ambayo inaitwa integration ya form 5 ndio inayolenga sana na hili jaribio langu. Sasa hili tikiti ninachoenda kufanyia ni kwamba hii kwa Kiingereza tunaita ni solid, si ndio? Sasa hii solid nipo na kifaa changu hichi ambacho kina uwezo wa kuzunguka, tunasema kinafanya revolution. Sasa the aim of this experiment is on how to determine the volume of solid revolution, kwamba kwa jinsi gani nitaweza kutumia hiki kitu kudetermine ujazo wake.
Yani kutafuta ujazo wake hiki kitu sasa kwa kutumia hisabati, ambapo tukija kwenye masuala ya integration wenyewe wakati wanafanya derivation ya formula kudetermine volume of solid revolution, walikuwa wakifanya kama wanasema madhanio, hawakufanya kwa uhalisia kwamba in practical way tunasema. Sasa leo hii sisi tumekuja na namna ambayo ya kuonyesha jinsi gani tunaweza tukatafuta kwa njia ya majaribio au vitendo.
Ina maana hapa tunaenda kutafuta ujazo wa hili tikiti.
Ndiyo, hapa naenda kutafuta ujazo wa hili tikiti.
Sawa.
Sasa ninachokifanya nitakata hili tikiti katika vipande viwili, ambapo kipande kimoja nitakikata chenye uwezo wa kukaa hii sehemu ili niweze kufanya jaribio langu. Hichi kipande nilichokikata ndo nitakitumia katika kufanya jaribio langu. Sasa tukiangalia, nimesema hichi kitu ni solid. Kwa hiyo ina maana kina vitu vingi ndani yake. Sasa nina uwezo wa kutumia hiki kutafuta ujazo wa kila kipande ambacho kipo ndani ya hili tikiti. Sasa ninachokifanya nitahakikisha kwanza hapa chini ya hili tikiti natengeneza sehemu itakayonisaidia kuliingiza katika hichi kifaa changu. Kama ni hivi nilivyolikata kidogo namna hii, kwa hiyo nitaanza kuliingiza sasa katika hichi kifaa changu. Sasa kama tunavyoona hapa tikiti langu nishaliingiza na nipo tayari kutafuta ujazo wa hili tikiti. Tunasema volume of solid revolution. Sasa hapa nilipoliweka nitakuwa nalizungusha. Sasa kihisabati tunasema hii sehemu ambapo nimetengeneza hii tunaita axis of rotation. Kwa kwamba hii ni axis of rotation, ina rotate about how many angles mpaka inavyokamilisha one revolution. Lakini in practical way tunasema one revolution inakamilika pale ambapo kitu kitazunguka namna ya duara. Kihisabati tunasema nyuzi 360 kama namna hii. Sasa baada ya kufanya one revolution ambayo kama nimeonyesha, sasa tayari tumepata ile solid ambayo imefanya revolution, yani kwamba kile tunasema kiasi au kipande kilichofanya huu mzunguko. Sasa baada ya kupata hicho kipande nitakichukua, ni hiki hapa tumekipata. Sasa hiki ndo kipande ambacho kimefanya revolution moja. Sasa tukija namna kutafuta ujazo wake tunasema volume. Najua kabisa kama nimesema imefanya mzunguko mmoja. Kwa mzunguko mmoja ni pi. Mzunguko mmoja ni pi. Sasa kwa sababu hapa nilipoweka hii upande huu, hii ambayo nimesema ni axis, hii kwa upande huu ni vertical axis. Na kama ningekuwa nimeliweka kwa namna hii ningesema nimetumia horizontal axis. Kwa sababu nimeliweka hivi kwa upande wa kusimama, kwa nasema nimetumia vertical axis kufanya revolution. Sasa baada ya hapo, kwa hiyo kumbe najua kabisa hii solid yangu ambayo imefanya revolution imetumia y axis kama axis of rotation. Hicho ni kitu cha kwanza kujua kabisa katika kutafuta volume. Kwa hiyo kama imetumia axis of rotation ambayo ni vertical axis kama hivi ilivyo, kwa hiyo basi ili kupata volume ya hichi kitu Formula yake inasema kwamba kupata volume generated ni sawa sawa na kuchukua pi, then tunachukua summation ambao kwako tunasema integral of kutoka hapa point ilipoanzia. Labda kama ningekuwa na mark ningesema hii point A mpaka hapa point B kwenye hii vertical axis. Then kwenye ile integration yako unaanzia lower point ambayo ndio hii A up to upper point ambayo ni B, ili sasa kutafuta volume yake. Then kutokea hapo formula, kwa sababu ni hii ipo katika vertical axis, kwa formula yake itakuwa volume ni sawa na pi integral of A upper limit A to lower limit A to upper limit B, then x square dy. Hii dy inamaanisha ni ile small change ambayo imepatikana humu kwenye hichi kipande kidogo ambacho tumekipata. Kwa kutokea hapo volume yako ya hii solid ambayo imefanya revolution unakuwa tayari umeipata.
Kisema.
Tulichokipata hapa volume yake ni ya hichi kipande ambacho kimefanya revolution about this axis kama nilivyosema.
Na hili jaribio linatufundisha nini au lina taswira gani?
Hili jaribio linasaidia katika tunasema mfano hapa mimi nimetumia hili tikiti kwa sababu ya kurahisisha maelezo. Pia kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukatumia wewe, mfano ukiwa nyumbani unaweza ukatumia labda hata nanasi kwa jinsi vile lilivyo, ukalitengeneza vizuri na ukaliweka hapa kama kwenye kifaa, then kutokea hapo inakusaidia ukajua, je, katika hili nanasi langu kwa kipande ambacho labda kitakuwa kimefanya mzunguko fulani, je, kitakuwa kina kiasi gani? Hisabati ni ngumu kama utakuwa sio mtu wa kufanya mazoezi. Yaani tunasema mtu ambaye hautaki labda kuwa unafanya maswali kwa sana au upendi kusolve tunasema. Kwa hiyo yani hisabati ni somo ambalo linataka mtu ambaye anajituma. Na mimi mpaka kugundua hili nilijituma na nikaangalia, je, ninaweza nikahusisha vipi out of these topics kwamba ninaweza nikaziingiza katika mazingira. Kwa hiyo nikaja na namna yangu hii ambayo inahusianisha pia na hiyo topic kama nilivyosema ya nini ya integration ambayo ndio inahusisha mambo haya ya kudetermine volume.
Mtazamaji wa TBC1, haya ni mafunzo kwa vitendo.
Mambo si ndio hayo. Hisabati ni kitu chepesi ukikipenda. Pindi kile mwalimu anakuambia ipende hisabati, mpende na mwalimu wako. Walimu mnatumia mbinu gani kuwafundisha wanafunzi? Naamini ya kwamba kwa kuketi hapa mwanafunzi atakuwa amejifunza vitu mbalimbali, na wewe mzazi utakuwa unaona kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuendelea kuwafuatilia watoto shuleni, kwani huko wanajifunza vitu kadha wa kadha ambavyo vina faida katika masomo yao. Mimi bwana sina la ziada. Njoba Mwaijibe, mpaka kwa mara nyingine. Asante sana.